Tukiwa bado tupo katika maonyesho ya siku ya chakula duniani ambayo Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein aweze kutufungulia katika viwanja hivi vya Chamanangwe, mkoa wa Kaskazini Pemba. Tumeweza kujionea shughuli mbalimbali zinazofanywa katika maonyesho haya, lakini leo hii tumebahatika kutembelea katika mabanda ya Jeshi la Kujenga Uchumi ambayo yameweza kupiga hatua katika masuala mazima ya maonyesho. Hapa tupo katika banda maalumu la maonyesho ambalo linashughulika na masuala mazima ya upikaji wa vyakula vya asili hususan katika vyakula vya hapa Zanzibar. Hapa utaweza kukutana na vyakula mbalimbali kama vile bumbwi, ladu, kuna keki ya unga wa muhogo, kuna vileja, kuna fagi, lakini hapa utakutana na vyakula kama vile bobwe. Katika mabanda haya ya Jeshi la Kujenga Uchumi, hususan katika masuala mazima ya mapishi, tunaye mtaalamu ambaye ataenda kutuelezea masuala mazima ya mapishi hususan vyakula hivi vya asili. Hebu tuende kumsikiliza.
Hili linaitwa bobwe. Ni chakula kama chakula chingine ambacho tunakitumia katika maisha yetu. Na bobwe kule Unguja maeneo ya kusini ndio linapotumika sana bobwe. Na upishi wa bobwe ni unga wa ngano, unga wa sembe, nazi ambayo ilikuwa haijachujwa, unaikuna laini, baadaye ndio unachanganya sukari na hiliki. Sasa katika mchanganyo wako huu kunakuwa unga wa ngano unaukisia kwamba kilo moja tuseme, tujalie, unautia na unga wa sembe kama robo kilo hivi, ni tayari unachanganya mchanganyiko wake misili ya unavyopika, tujalie kitu gani, kama unavyopika mikate ya ufuta mfano, ila tu huu unakuwa mzito zaidi. Baadaye ukisha kufanya mchanganyiko wako, unachukua jani la mgomba, ili tujalie hili ndio jani la mgomba, unalichemshia maji ili lipate kulainika lile jani lile. Unachemsha maji yako ya moto, unayatia majani yako yale, kwa sababu utapolitia vile vile ushalikata tu kwenye mgomba litakuwa ni kachu lile. Kwa hiyo unapolipinda halipindiki, litachanika labda. Kwa hiyo unachemsha maji, ukisha kuchemsha maji tayari linalainika lile, unatia mchanganyiko wako hapa, unautia mchanganyiko wako, unaweka vizuri, unakunja misili hii hapa, unalikunja hili, ukishalikunja unatia kwenye sufuria yako. Ukishaona kwamba haya tayari sasa hivi nimeshamaliza kazi yangu ya mchanganyiko wangu kulitia kwenye majani ya mgomba, unaliweka jikoni, moto unawaka, unatia na maji, unachemsha kama unavyochemsha muhogo ama shelisheli. Kwa hiyo pale mchemko ule itachemka lile, litafurika moto juu na nini, maji yale, utakisia kwamba sasa hivi tayari upishi wangu umeiva. Kwa hiyo unamwaga maji yale, unayachuja, unamwaga, unatia kwenye sahani yako tayari kwa kula.
Haya, asante sana. Tumeweza kuona ni kwa kiasi gani bobwe linavyoweza kupikwa, lakini pia tumeweza kuona keki ya unga mhogo hapa ni kitu ambacho kisichozoeleka hususan kwa mazingira yetu ya Zanzibar. Labda unaizungumziaje swala zima la keki ya unga wa muhogo hapa visiwani Zanzibar?
Keki ya unga muhogo tuzungumzie mapishi yake kwanza, kwa sababu si kitu ambacho labda kimezoeleka kweli. Mtu utamwambia keki ya unga muhogo anakushangaa sana, anahisi kama tunafanya udanganyifu ama vipi. La, hii ni keki ya unga muhogo, tena unga muhogo huu tunautumia. Mapishi au matayarisho ya keki ya unga muhogo yako hivi: unavyopika keki ya kawaida ndivyo ambavyo unapika keki ya unga muhogo, ila tu pana tofauti ndogo. Mathalan, unataka kupika keki yako ya unga muhogo ya unga wa kilo moja. Kwa hiyo unachukua unga wa muhogo kilo kasorobo, unachanganya na unga wa ngano robo kilo. Kwa hiyo unafanya mchanganyiko wako kama keki ya kawaida, matayarisho yake. Ule unga wa muhogo utapopika peke yake, kwa hiyo haitakuwa tena ndo keki ya unga muhogo, nafikiri itakuwa ugali, kwa sababu unga wa muhogo kama tunavyojua umekamatana sana. Utakaopika hii utakuwa tayari umejikamata zaidi. Lakini unapotia unga ngano, kwa hiyo unataka uwe ile umejiachia unga wako, utengenezee mazingira ya keki ya unga ngano. Kwa hiyo unatayarisha mayai yako kama kawaida, vitu vyako vyote ambavyo unavijua kwamba napika keki. Kwa hiyo unatengeneza vizuri tu.
Yaani kiufupi ni kwamba matayarisho yake yamebadilika padogo tu kwenye baina ya unga muhogo na unga ngano, kwamba unajalizia unga ngano kidogo kidogo sana, lakini asilimia kubwa ya unga wa muhogo.
Asante sana. Tumeweza kuona ni vyakula mbalimbali ambavyo vinatayarishwa hususan katika mabanda haya ya JKU. Labda ni vyakula gani hasa vina attract au vinawavuta watu zaidi hususan kwa mazingira yetu hapa visiwani?
Chakula kinachowavuta hapa kwetu sie kwa hapa ni hii keki ya unga muhogo, kwa sababu mtu tujalie anapita kule, ukimwambia tu kuna keki ya unga muhogo, basi hatopita moja kwa moja, atataka aje ione hiyo keki ya unga muhogo ikoje. Kwa hiyo atatoka, kwa sababu watu wengine wanapita wanaenda zao moja kwa moja huko. Ukimwambia tu kuna keki ya unga muhogo kule, anaacha kwenda huku, kwa hiyo anazunguka anakuja zake hapa ili aione keki ya unga muhogo. Ni keki ambayo watu inawavutia sana, kwa sababu wengine wanaonja hapo hapo wanasema kweli keki ni nzuri sana. Vyakula tunavyopika hapa sisi, tunapika bobwe, ladu tunatengeneza bumbwi, kuna togwa. Hivyo ni vyakula ambavyo vya asili ambavyo tunavipika hapa.
Mbali na hayo lakini JKU wana jukumu kubwa la malezi ya vijana hususan kwa kuwafunza stadi mbalimbali za kazi ili wanapotoka hapa sasa waweze kujiajiri wenyewe. Hebu tuende kumsikiliza, je, wanawasaidiaje vijana katika kuwafunza hususan masuala ya mapishi, ukilinganisha na sasa hivi kuna mahitaji ya mahoteli mbalimbali katika masuala mazima ya hoteli hapa visiwani Zanzibar.
Kwa upande wa masuala ya vijana hatuko nyuma kwa kweli, na ndo kazi yetu malezi ya vijana, kwa sababu utapomweka kijana nyumbani tu kuna changamoto nyingi ambazo zinatokea, lakini anapokuja JKU kuna mambo chungu mzima anaweza akajifunza. Kama pale Mtoni kuna mashule yetu pale ya sekondari, Mtoni kuna shule zetu za mafunzo mbalimbali kama uchongaji na mambo mengine yafuata. Lakini pia katika upande wetu wa idara ya Chief Matron kuna mambo chungu mzima kama mapishi ndo kama haya mnavyoyaona, lakini pia tunafunza kujifunza kusuka hili, kufuma, kutengeneza sabuni pia tunafunza na mambo mengine tofauti.
Asante sana. Ni fursa kwa wewe mwananchi ambaye hujaweza kufika katika maonyesho haya, utaweza kujifunza vitu mbalimbali vya maendeleo. Kwa habari zaidi usisahau kusubscribe, kucomment na kulike page yetu.